Leo Septemba 8, 2021 tunaye producer Abbah ambaye amezungumza na waandishi wa habari na kubwa zaidi ilikuwa ni kuwatambulisha wasanii wake wanne kwenye record label yake ya Abbah Music. Sasa kuna mengi sana amezungumza Abbah, ikiwemo uwepo wa wasanii hawa, na katika hao wanne mmojawapo ni msanii ambaye tayari anafahamika, si mwingine bali ni Motra The Future. Imekuwaje wamemuunganisha kwenye Abbah Music pamoja na mengineo mengi, lakini pia yuko msanii wa Singeli, na je, nani anaanza? Kuna masuala ya msanii wake kutoka na EP na mengineo mengi. Huyo hapa Abbah akiwa na management yake wakizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na issue nzima.
Shukrani sana kwa kufika. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo mnaheshimu na kuthamini sisi watu ambao tupo kwenye industry, na sisi pia tunashukuru hiyo kwa nyinyi kuonyesha support yenu, yeah, na vitu kama hivyo. Labda nianze na utambulisho. Nilishika mic hapa mimi mwenyewe ni Abbah Process producer, lakini pia CEO wa Abbah Music. Nimejumuika hapa na watu wengi nyuma yangu kama ambavyo mnaona. Kuna timu ya Abbah Music hapa, kuna mwakilishi wa Africori, kuna yeah, na vitu kama hivyo. So yeah, mimi ni Abbah Process. Hapa kulia kwangu kuna president wa Abbah Music anaitwa Mohamed Mudi Mohamed Salim. Kushoto kwangu ni mwakilishi wa Africori anaitwa Adam Tyron. Yeah, naye pia mtampa muda naye ataongea, mtamsikiza vizuri. Lakini wengine hapa kuna wasanii wa Abbah Music ambao nadhani wengi wenu sio wageni kwa kwenu. Lakini pia tuna Kapipo hapo kama producer wa Abbah Music as well.
Kama Abbah alivyosema, mimi ndio president wa Abbah Music, na leo tumekuja kutambulisha rasmi wasanii wetu, lakini pia tutawaeleza vingine vingi ambavyo vinakuja kuanzia weekend hii. Msanii wetu mmoja kulaunch EP yake hapa hapa White Sands, ambaye ni huyu hapa kulia kwangu, anaenda kwa jina la Jaiva. Nafikiri mshasikia kazi zake mbili tatu zilitoka.
Yeah.
Yeah. Na mwakilishi wetu hapa kutoka Africori, Adam Tyran, amekuja kujumuika na sisi hapa leo kwa sababu alikuwa anataka tu awaelezee kitu kidogo tu kwa ajili ya kampuni ya masuala ya distribution, jinsi tunavyofanya kazi nao kwa ukaribu na kwa ajili gani wao walituchagua sisi na sisi pia kwa ajili gani tuliwachagua wao, kwa sababu tulikuwa na couple of deals kwenye table, lakini Africori ndio ikawa the best part ya sisi kwenda nao. Kwa hiyo muda huu ningependa tuwatambulishe wasanii wetu rasmi. Tutaanza na Jaiva ambaye amekaa kulia kwangu hapa. Yeah. Tutamtambulisha tena Mfalme Ninja, ni msanii wa Singeli, lakini naye pia anaingia Abbah Music rasmi leo. Kushoto kule tunaanza na Motra the Future. Nafikiri Motra mnamjua vizuri, naye pia tumeamua kumjumuisha katika familia. Tamzungumzia msanii mmoja baada mwingine, nielezee kitu kidogo tu kuhusu wao. Anayefuata kule ni bwana Baita Beast, Baita Beast Olua. Yeah. Kushoto mbali kule ni Kapipo, Kapipo Beats. Nadhani Kapipo mnamjua vizuri. Yeah. Kwanza kabisa nakumbuka kwenye press conference ya mwisho kuhusu album ya Abbah, nakumbuka kuna maswali ambayo alikuwa anazuka sana kwamba kwa ajili gani wasanii wetu tumewaweka. Unajua ni vizuri ukiwa na matunda hata maembe, ujue unapeleka soko gani. Huwezi kusema unachukua maembe unapeleka Kenya tu kwa sababu na maembe, wakati wa Kenya wenyewe hawapendi maembe. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tukae tuweze kujua tuna manuva vipi, tusije tu tukaingia kwenye game alafu tukaangukia pua. Lakini baada ya kukutana na Africori, fanya naye kazi na kuongea naye, kwa sababu tulikuwa naye katika probation period kama anavyozungumza 9 months, na tukaona kabisa kwamba inafaa kutokana na album ya Abbah ilivyoenda. Yeah, na ndio maana tukaona tunafaa kufanya naye kazi. Kwa hiyo weekend hii, siku ya Jumamosi, EP itaachiwa Ijumaa, EP ya nyimbo 7 ya Bwana Jaiva, na EP no features, hakuna features kwenye EP. Iko feature moja tu ambayo ni ya Bwana Baita Beast.
Nafikiri tracklist kesho asubuhi itatoka. Tumeamua aende solo ili mradi tuonyeshe uwezo wake, sio kwamba kwa sababu alikuwa ndani hana uwezo. Hapana, Jaiva ana uwezo mkubwa sana. Unajua Jaiva ameshirikishwa katika album kama ya Darasa, ashaimba na watu kama kina Maua. Unaona, tulikuwa tuna uwezo wa kuwaweka wale watu, lakini tumeamua Jaiva aende solo ili tuonyeshe uwezo wake. Ndio. Na bwana Ninja hapo nafikiri mnamjua, alikuwepo katika ulimwengu wa Singeli. Tumeamua kumchukua ili tuweze kupeleka Singeli yake worldwide. Na bwana Motra pale nafikiri mnamjua, ni rapper ambaye watu wanampenda sana, lakini kama nilivyozungumza mara ya kwanza, you have to understand the game. Lazima ujue market, mziki wako unaupeleka wapi, una market vipi. Kwa hiyo tumeona ana kipaji kikubwa, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa na lack, na sisi tumeona hivyo vitu tunaweza tukamprovidea, ndio maana tukamuingiza kwenye Abbah Music. Na bwana Baita Beast pale nafikiri wote mnamjua, na yeye Baita Beast atakuja na project yake very soon. Ikishatoka project ya Jaiva itakuja project ya Baita Beast. Nafikiri kuanzia sasa hivi onwards itakuwa ni back to back kutoka Abbah Music. Naombeni support yenu sana kama waandishi wa habari. Naam, nafikiri naweza nikamkabidhi Abbah.